Wimbo wa Nitasema ambao umeweza kutolewa na Nay wa Mitego katika majira ya saa 4, ambapo aliweza kuongea katika mtandao wake wa Instagram kwamba tayari ana kikao, lakini pia ataweza kulihutubia taifa akiwa kama rais wa kitaa. Sasa bwana, wimbo umemponza kiasi kwamba imefikia hatua wananchi pia na wao hawajapendezewa, yani alichokitarajia ama pia mwamko aliokuwa anautaka rais wa kitaa ni kuweza kuona mapokezi makubwa ya ngoma hii, lakini licha ya wananchi kuweza kulielewa hilo, lakini kama unavyojua kabisa ni nyimbo ambayo imeweza kuzua taharuki kwa wananchi na hawajapendezewa nayo. Yani asilimia kubwa ya comment zimekuwa zikionyesha kabisa kwamba Nay wa Mitego anataka kuwaponza wananchi, kwa sababu kama unavyojua kabisa hata katika lile sakata la maandamano lilokuwa linaendelea, kwa hiyo ilikuwa ni swala zima la kuweza kuhakikisha kabisa kwamba mpaka swala linatulia, lakini pia nchi inatulia, ndipo atoe nyimbo zake. Lakini kipindi ambacho tayari kumesha kuwa na changamoto tena kwa chama Chadema kuweza kuwachochea baadhi ya wananchi ambao pia katika nafsi zao walikuwa hawahitaji kuweza kufanya maandamano. Hivyo katika upande mwingine watu wameona kabisa kwa mapokezi ya nyimbo hii imekuwa na imezua tu taharuki na pia itazidi kuongeza uchochezi. Kwa hiyo wameona kabisa kwamba Nay wa Mitego anachotaka kukifanya ni kuweza kuwachochea wananchi, lakini pia kuweza kutengeneza taharuki ya wimbo wake. Kwa hiyo jinsi ilivyokuwa inatarajiwa kwa uongozi wa Nay wa Mitego, kuanzia akiwa usiku studio session akiwa anarekodi ngoma ya Nitasema, ambayo ameweza kuzungumza mambo mengi sana katika ngoma hiyo, hivyo ilikuwa inatarajiwa kwa ukubwa uweze kupokelewa, lakini pia kila sehemu, kila mtaa na kila kona ilikuwa inatarajiwa ngoma hiyo iweze kutrendi, lakini mambo yamekuwa tofa na uti, na alichokitarajia kimekuwa ni tofauti, licha kwamba amepewa sapoti kubwa ya Mange Kimambi kuweza kumposti, lakini pia na kuweza kumsifia katika ngoma hiyo. Sema cha msingi, tukutane kwenye comment. Ni Hatuboy Media.